Tunaona mchakato mzima wa kampeni unaendelea na tumebakisha takriban siku 30, ile tarehe 28 sasa kusubiri watu waende kupiga kura na kampeni zikamilike. Sasa kwa sababu wewe ni mchambuzi na mtu ambaye unafahamu masuala mbalimbali ya kisiasa, utuambie mpaka sasa ilipofikia, kwa tathmini yako ama mtazamo wako kampeni jinsi zinavyoenda.
Mimi nafikiri jinsi tunavyozidi kuwaona wagombea wakipita huku na huku wakijinadi, tunaanza kupata picha kamili halisi yenye uhalisia ya wanajinadi vipi, wanajinadi kwa mambo gani. Kwa hiyo hii ni moja, yani swala la wagombea wanajinadi kwa sifa zipi, sio bana, okay? Lakini vile vile tunaanza kunusa kutokana na labda wanavyoshangilia wanaowasikiliza, wanavyowapigia makofi, wanavyokuwa ukiwaangalia zile picha, ukiona watu hawajanuna au wamechangamka, unasema labda hizo hoja wamezikubali au wanazitilia mashaka, si ndio bana? Kwa hiyo vile vile unaanza kupata picha kwamba wapiga kura wanaelekea kuvutiwa, kushawishiwa na hoja zipi juu ya wagombea wenyewe wanavyojinadi, lakini vile vile juu ya hoja zipi za kisera wanazozisimamia ambazo zinaanza aidha kuwavutia wapiga kura au wapiga kura wanaanza kuhojihoji, hii maana yake nini, hii maana yake nini. Kwa hiyo kwa upande wa wanavyojinadi wagombea inaanza kuibuka mikondo miwili ya mawazo. Kuna mgombea au tuseme wagombea, lakini mara nyingi ni mgombea mmojawapo anajinadi kwa rekodi yake, kwa matendo yake ya huko nyuma, kwamba mimi nina uzoefu wa kazi hii ninayoiomba, awe ni mbunge awe ni rais, kwa kazi hii ninayoiomba mimi na uzoefu nayo na rekodi yangu mmeiona. Kwa hiyo sasa hawa ni kundi moja, wale ambao wanaomba kuendelea, si ndio bwana? Wanaomba kuongezewa miaka 5 au naomba kuongezewa kwa wabunge na diwani miaka 10, miaka 15. Unaona? Kwa hiyo hiyo inajitokeza na uhakika unaanza kwa kuangalia wanavyopokelewa kwamba kuna wapiga kura bila shaka wanaovutiwa na rekodi ya mtu, si ndio bwana? Okay, ni wale wapiga kura ambao wewe kama umemaliza chuo unataka kuomba kazi MwanaHALISI, unaulizwa uliwahi kufanya kazi wapi? Sasa wale wanaokuoji ukisema sijawahi kufanya kazi yoyote, tayari umeshakosa kazi. Kwa wapiga kura wa aina hiyo, kama hujawahi kuwa mbunge, kama hujawahi kuwa diwani, umeshakosa tayari. Sio bana, okay? Labda kama katika kuwa mbunge kuna mambo uliyafanya ambayo hawayapendi, sio bana, au labda utendaji wako hawakuona kama una ufanisi. Kwa hiyo hiyo inaanza kujitokeza, yani kwamba mtu anajinadi na unawaona watu wanashawishika kwa hoja hiyo, na inawezekana ikawabeba wagombea fulani, sio bana, okay? Kwamba mimi rekodi yangu inajulikana jamani, vitu vinavyovifanya mnavifahamu, sio bana. Huyu tena mwingine anaongezea anasema msifanye majaribu bwana. Kuna mwingine nimemsikia anasema kwenye ngazi ya urais tusifanye majaribio. Lakini huyo mgombea ananikumbusha kwamba yani hivi ingekuwa ni hivyo ndugu Mkapa asingechaguliwa kwa rais 95, kwa sababu alikuwa hajawahi hata kuwa waziri mkuu. Aliwahi kuwa waziri wa mambo ya nje tu na mawaziri mbalimbali, lakini hajawahi kuwa waziri mkuu. Kwa hiyo angechukuliwa basi aliyekuwa amewahi kuwa waziri mkuu wakati ule, lakini watu walimchagua ambaye hakuwa waziri mkuu. Alafu kwa Tanzania vile vile tunakumbuka kwa mfano mwaka 2005 alichaguliwa Jakaya Kikwete, watu wakamwacha, watu wengine walio ndani ya chama chao walau, sio bana, wakawaacha ambao wamewahi kuwa mawaziri wakuu. Kwa hiyo inamaanisha kwamba kumbe kuna hoja nyingine wapiga kura wanatumia, sio ya uzoefu, sio ya kwamba wameona rekodi yako, kwamba wamewahi kukuona ukitenda, bali una maono yanayoshabihiana na ya wao. Nafikiri ndio maana watu waliona Mheshimiwa marehemu Mkapa alikuwa na uzoefu, hajawahi kuwa waziri mkuu, lakini wakamchagua Mheshimiwa Kikwete.
2005 akamchagua, ingawa alikuwa hajawahi kuwa waziri mkuu na alikuwa anashindana walau ndani ya chama chake alikuwa anashindana na watu waliokuwa ndani mawaziri wakuu wa nyuma. And then kuna 2015, Mheshimiwa Lowassa akabwagwa na waziri aliyekuwa wa ujenzi. Maana walau Mkapa na Kikwete walikuwa mawaziri wa nchi za nje, kwa hiyo wanajulikana kwa kusikika, lakini huyu I mean 2015 inaonyesha kumbe watu wanavutiwa na maono. Sasa kwa upande wa maono, mara nyingi maono yanayovutia unayaona kwenye wingi wa watu wanaohudhuria, wanaoshangilia, ni maono kuhusiana na hoja mbadala juu ya kuongoza nchi, hoja mbadala juu ya jinsi ya kugharamia vitu, yani kugharamia ndege, kugharamia reli, kugharamia barabara, hoja mbadala juu ya hata na elimu, ukisema elimu bure iwe inafananaje, hoja mbadala juu ya kwamba yani ukisema yani kuongoza nchi uiongoze kutoka sehemu moja Dodoma, au ugatue mamlaka yaende chini kusudi uweke na watu wengine waliochaguliwa pamoja na rais ambao na wenyewe wanasimamia maendeleo kwenye sehemu zao, kwa mfano kwenye ngazi ya wilaya au mkoa, au kama wakiamua kwenye ngazi walau unaweka mtu aliyechaguliwa kwenye ngazi ya kanda, au anaita enzi za mkoloni alikuwa anaitwa province, yani sehemu kubwa yenye mikoa mingi. Lakini unaona yani kwa watu unaona watu wanamshabikia kwa sababu ya sio tu kwamba yani labda sifa zake binafsi kwamba au ni mrefu au mfupi au macho yake yako hivi, hapana. Hata si kwamba mwingine kwa mfano alipigwa risasi sana, aliumizwa sana. Nafikiri mwanzoni alikuwa anapenda kuzungumza hayo, lakini nafikiri baadaye na yeye amegundua kwamba ile sawa, watu wanaweza wakawa na huruma na wewe, lakini hawezi kuchagua kwa sababu ya huruma tu. Kwa hiyo na yeye anaanza kusisitiza zaidi juu ya kwamba yani atasimamia mambo gani na kwa njia zipi na ambazo ni mbadala za huyu ambaye ana uzoefu, kwa sababu mpaka watu wakuchague wewe una uzoefu, lazima uwe una maono yenye mvuto, uonekane kwamba yani ukiwaambia wafanyabiashara, bwana, mimi nitakuwa na mfumo wa kodi ulio rafiki, sio unaoruhusu nyie mfilisiwe.
Wanahitaji sera sasa siasa ambazo jinsi gani utaenda kuiongoza.
Mimi nitakuwa na mfumo wenyewe wa machinga, nitakuwa na mfumo ambao hutahitajiwa uwe na shilingi 20,000 pap kila mwaka. Yani labda itakuwa ni mfumo mbadala, kwa sababu hiyo pap 20,000 unaweza ukawa una, yani wewe muuza nyanya. Kwa hiyo unaona watu kama wanashangilia vile, unaona wale wa mabodaboda akisema na nyie rafiki zangu mabodaboda, unaona kabisa yani na wenyewe wana hajawahi kuwa kiongozi. Kwa hiyo kwa ngazi hiyo, kwa hiyo yani inamaanisha anawashawishi kwa hoja mbadala, sio juu ya yeye kwamba mimi nikoje, sijui nilipigwa risasi. Hiyo sawa. Lakini hiyo watu wanataka kujua maono gani juu ya kuongoza nchi kwa tija, kwa ufanisi. Kwa hiyo hiyo inaanza kujitokeza, na mimi nahisi ukiniuliza mimi, picha nayoipata hapa, ushindani uko mkali sana juu ya hoja kuhusu maendeleo. Unaona bana, kwamba maendeleo hivi ni kitu gani unaweza kusema ni maendeleo na kikakubalika kwa wote kwamba ni maendeleo, si ndio bana? Okay. Na hoja zinaanza kuibuka juu ya na zinaibuliwa na upande wa chama tawala kuwaasa wapiga kura wawe makini sana na hizi hoja za ugatuzi wa mamlaka. Wao wanasema majimbo, wanawatishia juu ya majimbo. Lakini ukiangalia ni kwamba ndani ya kila wilaya kuna majimbo hata sasa hivi ndani yake. Kwa hiyo neno majimbo sio kwamba lina, kwani hata na jimbo la Chato kwa mfano lilinyofolewa kutoka kwenye jimbo la Biharamulo. Kwa hiyo sina uhakika kwamba kuibua jimbo ndani ya wilaya kwa mfano au kuongeza wilaya, maana yake mimi nafikiri wengi wanaichukulia hiyo kwamba ni kuteremsha mamlaka chini zaidi, sio bana, kuweka chombo cha kushirikisha wananchi, kutatua matatizo ya wananchi kwa karibu zaidi na wao. Kwa hiyo sasa hoja yenyewe labda au upande mwingine wanasema huyu atakayekuwa amewekwa karibu nao atakuwa ni yule aliyomchagua. Hiyo ndio hoja ya msingi, sio bwana? Hao wanasema hapana, huyu mtu atakuwa ameteuliwa na rais kusudi awe anatekeleza maelekezo kutoka rais na kuwekwa amri moja, sio bwana? Okay, yani msimamo mmoja, amri moja, mtu mmoja ndani ya nchi, sio watu wengi, sio bwana? Okay, na watu hao wengi wote wakuwa wameteuliwa na yeye. Huyu mwingine anasema hii ndio inachelewesha maendeleo, hii ndio inatufanya sisi tuwe omba omba, wote tunakaa kungojea mpaka rais apite mahali, wote tunangojea mpaka mbunge apite mahali.
Wote tunangojea mpaka diwani afike mahali. Sisi tunatafuta kuhatua mamlaka kiasi kwamba yani watu wasiwe omba omba. Wakiamua kwamba tuchangishane hapa shule hii, watoto wa shule wawe na uji au ubwabwa, wanakusanya wanaweka ubwabwa. Na hawana haja ya kumuuliza mtu yoyote juu yao. Si ni wao wenyewe watachanga bana, si ndio bana? Okay. Lakini kama umeweka mamlaka chini ya mtu mmoja, maana yake hata mkiamua kuchangishana lazima aulizwe huyo mmoja, wakati nyie ndio mtachanga. Sasa huyu anatoa hoja kwamba yeye anaweza kuteremsha, lakini bado ni mjadala, kwa sababu huko nyuma kumekuwa kwa historia ya watu kuhofu kwamba yani unaweza katengeneza ukagawa nchi kiukabila labda. Ngaje hoja mbadala itakuwa ni kwamba labda kuongezeka kwa wilaya kuliko tokea hivi siku za karibuni ndio kunagawa nchi kimakabila zaidi kuliko ukikusanya mapande makubwa makubwa kama kanda ya Ziwa ukaweka waziri mkuu wa kanda ya Ziwa. Sijaona makabila yako mengi, utagawa nchi kwa vipi?
Lakini kwa uzoefu hili swala la majimbo linalozungumziwa sasa hivi tunafahamu tuna majimbo, lakini watu wanaweza wasielewe kwa maana hii majimbo yanazungumziwa majimbo gani, kwa sababu tayari tunayo majimbo. Kwa experience yako ama uzoefu wako, majimbo haya ni ya namna gani na yanakuwa na mfumo gani wa uongozi?
Mimi nafikiri kwa sababu dhana ya utawala wa ugatuzi wa mamlaka, whether utawaita majimbo au wilaya au mkoa au mkanda, hiyo sio hoja yenyewe. Hoja ni kwamba utakuwa na viongozi wenye maamuzi kwenye ngazi za chini zaidi ya chini ya rais, watakuwa na wenyewe wamechaguliwa sawa sawa na anavyochaguliwa rais. Ya wakurugenzi watachaguliwa sawa sawa anavyochaguliwa rais, wakuu wa wilaya watachaguliwa sawa sawa anavyochaguliwa rais. Sasa watu wanafikiri kwamba ukiwa hivyo maana yake ni kwamba watu watachagua watu wa kwao. Kwa hiyo inamaanisha kwamba mtu atakuwa na sasa hivi mtu anaweza kaongoza Kisarawe na akawa ametoka Kigoma, si ndio bana? Kwa sababu ameteuliwa, si ndio bana? Okay. Lakini ukisema kuchagua, maana yake ni kwamba lazima atakuwa wanamfahamu kule. Kwa hiyo kama atachaguliwa mtu uzao wake ni Kigoma, ambayo inawezekana, si ndio bana? Okay. Kwa sababu hata na kwenye ngazi za wilaya, za majimbo haya ya uchaguzi ya ubunge, tunaona watu wanachaguliwa ambao ni Mchaga anachaguliwa Mbeya, si ndio bana? Tunamuona Sugu amechaguliwa ni mtu wa Ruvuma, lakini amechaguliwa Mbeya, si ndio bana? Kwa hiyo tuliona Mrema alichaguliwa Temeke wakati wa chama tawala wakati ule, yani Mrema akiwa ni chama cha upinzani, walimweka mtu ambaye walifikiri kwamba yeye kwa sababu ni sijui Mzaramo sijui Mkwere atapita. Siro alikuwa anaitwa nani yule kijana nani? Kuna kijana mmoja alisimamishwa na wakati ule akapigwa chini na Mrema ambaye anatoka Moshi Kiwaracha. Kwa hiyo mimi nafikiri Watanzania walishatoka huko. Yani itategemea kama mtu na hata ukienda kwenye majimbo, kwa mfano majimbo ya uchaguzi hayo ya kawaida haya, watu hawamchagui mtu kwa sababu yani ni wa kabila lao. Wanamchagua mtu kwa sababu ni mkazi wa pale. Wanamchagua mtu kwa sababu ni mkazi wa pale, au hata kama sio mkazi lakini labda amezaliwa pale, lakini huwa anapita pita mara nyingi. Sidhani kama wanamchagua kwa sababu alizaliwa pale. We. Mimi wamchague mtu wakati huwa atembelei, aende huko, ana lolote, hajulikani kule, hawatamchagua. Kwa hiyo nafikiri hofu ipo kwamba yani ukiweza ukaweka vyombo vyote vya maamuzi vikawa vya kuchaguliwa, unaweza ukakuta nchi imegawanyika kwa ukabila. Lakini sasa hiyo hoja na yenyewe itakuwa ndio maana nasema inategemea watakapokuja kukubaliana. Kwa maana kama hiyo chama cha upinzani cha Chadema kinachozungumza hiyo hoja sana, chenyewe kimetengeneza kanda, si ndio bana? Sijui 8 au 9, ambayo yani kanda ya Victoria ni makabila mengi, mikoa mingi, wilaya nyingi. Haiwezekani ikaweko, ikaweko kabila lolote hapo, si ndio bana? Kwa hiyo ukimchagua waziri mkuu, au waziri kiongozi wa kanda ya Ziwa, au waziri kiongozi wa kanda ya Victoria, au waziri kiongozi wa kanda ya Nyanda za Juu, sasa yani akichaguliwa mchungaji Msigwa anatoka Iringa, lakini sasa hivi ni mwenyekiti wa kanda ya Nyanda ya Juu Kusini ambayo inakwenda mpaka Mbeya mpaka Tunduma. Si ndio? Kwa hiyo yani mimi sina uhakika, lakini ni hoja inaweza kajengwa, inategemea sasa wapiga kura kama wataikubali. Na kwa sababu wale wanaoitoa wana bahati ya kwamba wao wana uzoefu upande wao.
Bwana, huyo mgombea wao yani mgombea wao anaendelea, yani anaweza kajinadi vile vile.
Kwa sababu ya hizi kanda zao kama chama walizo.
Na uzoefu jamani, mimi nayajua mambo haya. Huyu anabahatisha tu. Kwa hiyo ninachosema inategemea busara za wapiga kura. Lakini mimi wapiga kura wa Tanzania mimi si wadharau sana. Mimi nafikiri wana akili zao, si ndio bwana? Okay? Kwa sababu na wenyewe wana uzoefu kutokana na walivyochagua watu ambao sio wa kabila lao, si ndio bwana? Okay? Kwa hiyo wanajua kwamba yani ukisema utaweka kanda ya Victoria kwa mfano, sio bwana, ambayo zamani ilikuwa inaitwa Lake Province, sio bwana. Sio lazima kwamba yani atakaye itatawaliwa na kabila moja. Haiwezekani, si ndio bwana? Kwa sababu ni pamoja na Musoma, Mwanza, Kagera. Sasa itawezekana wapi yani? Itabidi watu washirikiane. Kwa hiyo mimi nahisi kwamba hoja yenyewe itashinda kutokana na mifano itakayokuwa inatolewa na hoja itakayotolewa na huyo mwenye maono, kwa sababu yeye hana uzoefu upande wake, atakavyoiwekea hoja nzuri za kuiunga mkono kwamba yani wala hiyo hofu haipo, sio bana, kwamba yani mbona hata na benki kuu ina kanda, mbona hata na yani hata na TRA ina kanda, yani mbona haya mambo ya kanda yapo, tofauti tu ni kwamba yani atakuwa anachaguliwa, na akichaguliwa kwenye ngazi ya kanda hawezi kuwa ni kabila, kwa sababu makanda yenyewe, mapande ya makanda ni makubwa. Ukitumia neno province alafu kaifanya inafanana fanana na mkoa, sio sahihi, kwa sababu hakuna anayezungumza kwamba yani utengeneze kila wilaya iwe ndio maamuzi ya mwisho. Hapana, yani watu wanazungumza juu ya kanda kwa mfano, si ndio bwana? Okay, unawarudia rudia kwamba yani tunazungumzia ya vipande vilivyotengenezwa kwa mfano wakati wa mkoloni vile vinaitwa ma province, na ndio neno hiyo jimbo lilikotoka, kwa sababu enzi hizo ndio ilikuwa inaitwa majimbo, si ndio bwana? Ndio Kenya wameifanya county. Kwa hiyo kwa uzoefu ni kwamba duniani kote, Ujerumani, Uingereza, kote huko, yani Marekani, kuna majimbo kwa maana hiyo, si ndio bwana? Kwa hiyo kuna sera hizo za majimbo za kuwateua, kuwachagua watu wanaoongoza vipande ndani ya nchi wakisaidiana na rais, sio bwana? Na Kenya hapa ni mfano mzuri. Afrika ya Kusini kuna majimbo hayo, Afrika Kusini, Kenya kuna majimbo. Kwa hiyo yani sehemu ambayo ni kubwa. Na hoja nyingine ya watu wanaopinga hiyo hoja ni kwamba sasa kama kipande cha kanda ya kusini wakiwajikuta kwamba wana gesi, wanasema kwanza tunufaike kwanza, alafu sisi tutawagawia baadaye. Sio, sasa itakuwaje? Sasa hiyo hoja inaweza katolewa vile vile ikakwaza Umoja wa Afrika, si ndio? Kwamba Tanzania inaweza kusema sisi ndio tuna madini mengi, nyie Kenya kidogo. Kwa hiyo hii inamaanisha ni hoja ya msingi kweli ya kukataa Umoja wa Afrika. Kwa sababu vile vile haina ubaya kuwaruhusu wale ambao wanashirikiana, kuwapa wale ambao wanashirikiana nao heshima ya kwamba wanashirikiana nao kwa hiari, sio kwa mabavu. Si ndio maana? Kwa hiyo ndio maana Nyerere aliwahi kuunga mkono kuwepo kwa Biafra, akasema huwezi kutengeneza Nigeria ambayo na mimi naipenda iweko Nigeria badala ya vinchi kuvigawa tena hivi vinchi ambavyo vyenyewe havina maana yoyote vitengenezwa Berlin. Lakini huwezi kutumia mabavu kufanya hivyo. Lazima uwashawishi watu wa Mtwara kwamba kukata sehemu ya rasilimali yao kuipeleka Dar es Salaam kutakuwa na manufaa vile vile kwa Mtwara, si ndio bwana? Okay? Kukata sehemu ya rasilimali za Shinyanga za madini kutakuwa na maslahi kwa watu wa Shinyanga. Sio kwamba yani unawalazimisha, unachukua hela yao yote unaipeleka Dodoma au Dar es Salaam, alafu wanakubembeleza wewe, wanakupigia magoti wewe. Kwa sababu eti kusudi hiyo nchi hii ilikuwa ni nchi moja ya hiari au ni nchi moja ya ulazimishwa. Kwa hiyo nafikiri hawa na wenyewe kama watajenga hoja hiyo ikapita kwamba hapa bwana kinachozungumza hata juu ya rasilimali ni kwamba ni kweli, kwa sababu hata na sisi Afrika hapa sisi tunashabikia Umoja wa Afrika, si ndio bwana? Lakini je, Umoja wa Afrika ukija au Umoja wa Afrika Mashariki ukija, kwa hiyo rasilimali za Tanzania watu wa Burundi waje tu wachote tu. Kwa hiyo tukiwa Afrika Mashariki shirikisho, kwa hiyo watu wa Kenya waje tu hapa. Kwa hiyo hivyo hivyo ndani ya Tanzania sio rasilimali za Mtwara zichotwe tu, watu wa Mtwara hawana kauli yoyote juu yake, hapana. So, kwa hiyo hoja hiyo ni hoja nzuri, yani upande zote mbili zina hoja nzuri tu, si ndio bwana? Kwa hiyo ambayo yani hiyo moja inatia hofu kwamba inaweza kagawa nchi, nyingine anasema mbona kuna mifano haijagawika, mbona Ujerumani hawajagawika, mbona Marekani hawajagawika na wana majimbo, mbona Kenya hapa na majimbo tena ya Kenya ni madogo mno, yanabeba hata na ukabila ndani yake. Lakini sisi hapa tunazungumza juu ya mapande makubwa, Yanayofanana fanana kama wakati wa mkoloni ya maprovince, yale majimbo ya maprovince ambayo ni kama kwa maana ya leo ni kama makanda, kanda ya ziwa, kanda ya nyanda za juu, kanda ya pwani, ambayo ni mapande makubwa, wala hakuna kabila moja linaweza kajinadi kwamba linadhibiti pale. Na hata ukiweka serikali pale iliyochaguliwa, waziri mkuu au jaji au waziri kiongozi aliyechaguliwa, hataweza akaiumbisha mstaka, kwa sababu kila mtu atamtegemea mwingine, sio bwana? Na kinachoweka muungano, umoja, hata kwenye familia. Yaani kuna wengine wanafikiri kwamba yani ndoa itakayodumu ni ambayo mwanamke anajinyenyekeza kabisa, ana kauli, na mume ndiye anaamua tu. Lakini mwingine anasema hapana, wanaweza kashirikiana na bado wakaendelea vizuri tu. Wengine wanafikiria yani baba na mama wakishakubaliana basi. Lakini wengine wanasema hapana, hata na watoto washirikishwe. Umoja hautokani na kulazimisha, yani mtu mmoja kulazimisha wenzake, hapana. Mmoja analeta kuridhiana, kushawishiana. Nyie watu wa Mtwara bwana mna zaidi bwana, hebu tusaidie kidogo sisi huku Dodoma. Si ndio bwana? Okay. Na wao watoe kwa ridhaa. Sio yani watoe kwa kusema hii ni nchi moja, leta hii. Unaona bwana? Kama hamtaki afisa 20 mtachapa. Si ndio bwana? Sasa hiyo ni umoja kweli huo? Na je, ni umoja ambao unaashiria kwamba tunaweza kupata umoja wa Afrika? Kwa sababu umoja wa Afrika vile vile kipande cha Tanzania watu watakuwa wanasema sisi Tanzania bwana tumepewa mambo mengi zaidi kuliko Uganda au kuliko Rwanda. Lakini je, yani kama Rwanda wana shida zaidi, sisi Tanzania tutaridhia tu kutoa zaidi, si ndio? Sio bwana? Kwa hivyo hivyo na Mtwara, kwa nini tusawashawishi watoe zaidi kwenye muungano, si ndio bwana? Kwa hiyo hoja zote mbili zina mashiko na ile nyingine mimi kama mchambuzi siwezi kulazimisha, maana yake vichwa vya watu bwana inategemea unavyowashawishi.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.